Riabo sekedemo. Wastahili mfalme, wastahili mtakatifu, wastahili muumba mbingu na nchi, wewe uliyepo hapa katikati yetu. Twakuabudu, twakusujudu, twakuheshimu, twalicha jina lako. Wewe ndiye Mungu wetu, ndiye ngome yetu. Wewe ndiye mfalme wa wafalme. Wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, na kila kinywa na kikukiri, na kila goti na lipigwe, na kila ulimi ukiri kwamba wewe ni Bwana. Umetukuka, umeshinda, unatawala. Mfalme utukufu, Mungu mwenye nguvu, mtenda maajabu. Nani kama wewe uliyeshinda, uliyezifanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo? Sote tu kazi ya mikono yako. Tumeumbwa kwa uwezo wako, tupo kwa uwezo wako, tunaishi kwa nguvu zako, tunatembea kwa mamlaka yako, tunapumua kwa uwezo wako. Wewe ndiye Mungu, hapana aliye kama wewe. Kati mosakaito raka mosaito, katika jina Yesu tembea. Bwana jidhihirishe, Bwana jifunue, Bwana ponya, Bwana okoa, Bwana litukuze jina lako, liinuliwe mno. Tembea, kutana kila shida, gusa kwa miali ya moto, vunja kila vifungo, bomoa kila ngome, angusha, haribu kazi ya shetani katika ulimwengu wa roho, na zivunja na bomoa na haribu na angamiza kwa jina la Yesu. Napanda uzima, wokovu, baraka, ushindi, neema tele kwa jina lake Yesu Kristo. Utukufu ni wako, heshima ni yako, na enzi ni zako, katika jina la Yesu. Mathayo 28, kujiandaa kwa kuja kwake Yesu. Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie nini dalili. Kwa nini nasema maneno haya? Katika mstari wa kwanza, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasaliwa hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na hapo ndipo anazungumza hata alipokuwa ameketi, wakamuuliza, hayo ya jiwe juu ya jiwe halitakuwa juu ya lingine yatatokea lini? Na ni mwini mwisho wa dunia au mwisho wa mambo haya yote? Ilikuwa ni swali la muhimu, kwa sababu alisema maneno makuu ya unabii wa mwisho wa dunia tunaishi. Tunaishi katika ulimwengu huu kwa muda. Dunia hii inaelekea mwisho na mambo yake yanaenda kukoma na uwepo wa wanadamu utaisha. Lakini adui shetani ameendelea kupofusha fikra za wasioamini, waamini kwamba ulimwengu utaendelea kuwepo miaka yote, waamini kwamba wataendelea kulima na kuuza na kununua na kufanya mambo mbalimbali, hakuna kitakachotokea mbele. Maandiko yanasema shetani amepofusha fikra wasioamini isiwazukie injili ya amani. Injili ni habari njema, isiwazukie, isiwafikie, isiwamulikishe.
isiwatambulishe kwamba ulimwengu huu umeumbwa kwa muda huu tunaupenda, unaovuta mioyo ya watu, unaovuta macho ya watu. Ulimwengu, tunapozungumza ulimwengu, manake muundo wake, muundo wa ulimwengu ni mbovu, umeharibiwa na shetani. Kwa kila kilichoko duniani kimeharibika, hakina uzuri hata kimvute mtu wa mbinguni. Hakina uzuri, kinamvuta mtu wa duniani. Ndio anavutwa na dunia hii, anababaishwa na mambo ya dunia, atababaishwa na afya yake, atababaishwa na mali zake, atababaishwa na elimu yake, atababaishwa na ustawi wa maisha yake. Lakini yule ambaye anaenda mbinguni havutwi wala hababaishwi na hicho, wala moyo wake haumo humo, kwa sababu anajua vyote vinapita. Na mifano mingi Mungu ameonyesha ya kuonekana kwamba vitu hivi kumbe havina thamani, ni vya muda, vinafurahisha mtu kwa muda, na hivyo vinadanganya kuliko vya milele. Vinapita. Kuonyesha kwamba ni vya muda. Kumbuka wale ambao walikuwa na vitu leo wako wapi? Walikuwa na vitu leo hawapo, wameviacha. Niwaambia, nitembea kijiji kimoja hapa hapa Dodoma, sitataja, nikuta kimejengwa nyumba nyingi za kisasa nzuri, kwa kijijini ni za kisasa nzuri nyingi, lakini watu hawamo. Kile ukitazama kwamba utaona watu wakitoka ndani ya nyumba hamna, nyumba zimefungwa milango. Lakini ukitazama pembeni unaona tuta, tuta, yani kaburi. Nilipouliza wenyeji wakasema hao wote walikuwa matajiri ng'ombe na wachinja bucha Dar es Salaam, wauza nyama, wamekufa kwa ukimwi, hawapo tena. Waliacha mapesa, waliacha manyumba mazuri, sasa wanakaa mle panya, popo, mijusi, nyumba, kuonyesha kwamba hivi ni vya muda, lakini ndio vimekamata mioyo ya watu, na mwisho vinawavuta hata watu wanaitwa wa Mungu, vinawavuta na wananaswa. Wamesahau kwamba vyote vinapita. Kwa juhudi kubwa ya mwanadamu ni kutafuta ulimwengu, kupata. Lakini ukweli wao ndio wamepatikana na ulimwengu, wamepatikana na ulimwengu. Ukisikia leo mambo yanayotendeka yanatisha, maovu yanachukiza, pengine ungetamani unafumba macho ukikutana na kelele zinazosikika na hata serikali zinapohangaika. Unasikia ubakaji, ulawiti, unasikia mimba, kutoa mimba. Nchi moja iliyoendelea ilikuwa inajadili sana juzi tena juu ya kutoa mimba. Hiyo nchi nilipojaribu ilikuwa kama mwaka nafikiri 70 98, walijadili sana kutoa mimba, wakajadili sana. Na wakati ule nilikuwa kwenye nchi yao pale, ndipo ambapo tulipokutana na mwanamke ambaye alilia machozi, mwenyeji wa nchi hiyo. Alisema, Afrika tuliwaletea neno la Mungu, lakini sasa tumeshindwa. Imefika zamu yenu mtuletee neno la Mungu. Si mmesikia bungeni kinachojadiliwa? Wanajadili kutoa mimba. Tumefikia mwisho, tumeshindwa. Watu wanaweza kujadili kutoa mimba, Uuaji, kuua, alafu wanajadili wapitishe, waweke sheria.
Haya mambo yamezagaa, ushoga. Ushoga mpaka kila maeneo umetapakaa, na mwisho wengine wanalazimishwa wakubali ushoga, wapewe mapesa. Naona kuonyesha nini? Dunia imechoka, imefikia mwisho wake na lazima itaanguka upesi. Isaya anatabiri, anasema dunia kuchoka, kupasuka, imepasuka sana, inalewalewa kama mlevi na wayawaya kama machela, itaanguka upesi wala itainuka tena. Na Yesu alisema mtakapoona hayo jueni wakati umekaribia, ambapo Mungu atakuja kuikunja hii dunia ifutilie mbali, ilalete mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Inahuzunisha wakati wa sasa, wakati ambapo wale waliokuwa na mcha Mungu baadhi yao wameanza kuvutwa na ulimwengu, kusahau na ulimwengu, yani ulimwengu unawasaulisha na wanajiingiza humo, wanapoteza mwelekeo, wanapoteza msimamo, wana neutralize nguvu ya Mungu, ile msimamo wa kiroho wanadhoofisha, wanaupaua, wanauchujusha. Kama vile wale wanaochekecha maziwa alafu wanatoa cream, alafu inabaki ile maji meupe ndio wanakunywa, lakini ile ingine wameitoa ile siagi, kwa imebaki maji. Kwa hata wokovu leo unauchujwa, watu wanalazimisha wokovu wa kwao unaofanana na maisha yao na kushindwa kwao, wanalazimisha ili kwamba yeyote lazima akubali. Na hili ndio Yesu alizungumza kwamba tunakokwenda watu watasema kuua ni kumtumikia Mungu, watasema wanamfanyia Mungu ibada, na maasi yataongezeka. Haya ni maneno ya Yesu. Alafu wengi watajidanganya na watadanganyika. Manabii wengi wa uongo watatokea, watawadanganya wengi. Ndio maana leo wanatokea wanauza maji, wanauza sabuni, wanauza chumvi, alafu wanaweka ndani ya nyumba zao, inakuwa mbadala ya Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Agano Jipya limetupa ukamilifu wa ufunuo wa Mungu kwa kiwango cha juu kiasi cha kumfanya mwanadamu asihangaike tena, kiasi ambacho hawezi kutumia vitu kama hivyo. Hivyo sawasawa na hirizi, sawasawa na mazindiko ya kichawi, huo ni uaguzi, sio imani ya kweli. Miujiza si kitu, maana mpinga Kristo ana uwezo wa kuagiza moto ushuke kutoka mbinguni ili kushawishi watu waamini kwamba hapa ni Mungu. Mbona ameita na moto umeshuka, kwa watu wamfuate. Kwa miujiza si kitu, hata ingekokota ulimwengu kiasi gani, si kitu. Hayo Yesu alisema, alijua, aliona mbali, maana anaona mwanzo mwisho. Ndio maana akasema watatokea manabii wa uongo na watadanganya wengi. Katika Mathayo 24 mstari 24 anasema yamkini hata wateule watadanganyika, hata waliojua Mungu. Ukisikia hata wateule ujue ni nyakati mbaya, na mambo mabaya yataongezeka sasa kuliko huko nyuma. Maovu yatazidi kuongezeka, uchafu wa shetani utaendelea kuongezeka, ufisadi utaendelea kuongezeka, uchawi utaendelea kuongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi, ushirikina utaongezeka zaidi. Maandiko yamesema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko utaona, soma mstari sura 24 ya Mathayo vizuri, alafu soma kitabu cha Ufunuo, utaona. Ndipo utagundua kwamba uovu tunauona, maandiko yanatimia machoni petu.
Tunashuhudia machoni petu. Na uovu unavyokithiri utaendelea kupoteza wengi. Katika mstari wa 4 katika sura ya 24, niendelee kusoma pale. Maandiko matakatifu, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, yani watakuwa wanasema na mhubiri habari za Yesu. Watataja habari za Yesu kama watumishi wa Mungu, wakisema mimi ni Kristo, wengine wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Hamuoni mavita yanavyotokea hata huko kaskazini, Urusi na Ukraine ni mfano wake ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Ukisikia hayana budi, maana yake lazima yatokee. Lakini ule mwisho bado, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Utungu ni uchungu ule ambao anaumwa mtu anapotaka kuzaa mtoto, hasa wanawake wanaua uchungu, utungu. Au mtu anapotaka kuzaa mtoto wa kiroho anaweza kuumwa utungu. Kuna kuzaa mtoto wa kimwili, kuna kuzaa mtoto wa kiroho. Wale ambao Mungu anawatumia sana kuleta wengi kwa Yesu ni wale wenye utungu wa kuzaa watoto wa kiroho, watu wa maombi watakatifu wanaojua kuzamia katika ulimwengu wa roho na kupindua mamlaka za shetani na kunyang'anya mateka. Hao huomba kwa utungu. Wakati huu watawasaliti nyinyi mpate dhiki, watawasaliti. Mlikuwa pamoja nao, watawageuka. Nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kuchukiwa ukiwa umeokoka ni roho ile ya mpinga Kristo inatenda kazi kwa siri. Ukikuta mtu anakuchukia ukiokoka, ujue roho ile inatenda kazi. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wa uongo na mitume wa uongo na wachungaji wa uongo na maaskofu wa uongo watatokea, alafu watawadanganya wengi. Ndio maana lazima uangalie unaposali ni salama, ni hakika. Je, nasali hapa kwa Mwakipesile, nina uhakika hapa nasali anachofundisha ni cha kweli au ananidanganya? Ni muhimu, kwa sababu wewe sio ng'ombe, ni mtu unayeweza kufikiri ukapambanua ukachambua ukweli wa neno la Mungu na uongo, ukaweka msimamo wako. Utakaa mbele ya kiongozi gani akufundisha kuhubiri uende mbinguni? Sio kukaa tu, sio mradi anasema nimeokoka, sio kwa sababu anasema Bwana asifiwe. Wengi wamezolewa na neno Bwana asifiwe, na ukisikia mtu Bwana asifiwe anafikiri wote wameokoka. Kumbe Bwana asifiwe leo imegeuka kuwa ni salamu ya kila mtu. Kwa sababu wokovu kabla hapo nyuma, kuanzia miaka ya 70 kurudi nyuma, ukiokoka ulionekana ni muasi wa Mungu na tena ni mhalifu wa kutisha na ufai, ni mzushi, ni mwongo. Kwa walikuwa na laani, unafukuzwa hata nyumbani. Ndoa nyingi zivunjwa huko nyuma, kwa sababu alipookoka mwanamke, mwanaume alisema umepotea, umeacha dini yangu na kuacha. Nakumbuka ni miaka ya 70, nafikiri kwa 72, mwanaume mmoja aliingia kanisani kasi, mke wake aliokoka, aliingia na fimbo, alimchapa akiwa kwenye fomu.
Ilibidi mashemasi walikuwa wamelala kidogo, wakafumuka kuanza kumkamata, ilikuwa vurugu kwenye ibada. Kwa nini? Kwa nini ameokoka huyo ameasi? Kwa nini Ibilisi alikuwa anazuia kwa nguvu? Kwa sababu aliona mtu akiokoka nyakati zile na nguvu za kutisha. Ibilisi hawezi kusimama mbele yake, akianza kuomba anakata masaa. Sio maombi ya sasa. Siku zile mtu akipiga magoti saa 3 mpaka saa 11 asubuhi anafukua. Na akiomba hivyo utashangaa huko maafa kwa shetani huko mitaani. Alikuwa ni chombo shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaona akatishika kwa kutisha, maana alikuwa anapigwa na kupigizwa. Akaleta tafrani kubwa, tisho. Watoto walikuwa wanalaaniwa, wanaacha shule, walikuwa wanalelewa, washirika wengine walilelewa na makanisa, hata kusomeshwa. Nakumbuka sisi tulimsomesha binti moja kama si wawili siku zile katika kanisa nilikuwa naabudu. Kwa nini ameokoka? Wengine waliwavulia watoto wao nguo kwamba na kulaani Meniasi. Kwa nini? Wokovu ulikuwa tishio kwa shetani, kwa akaamsha wale aliwapotosha wajumbe wake wakawa tisho. Kwa vile vita na upinzani upozidi, wengine wakaanza kukosa nguvu, kuogopa, maana ulikuwa unatisha. Mchungaji wangu, nakumbuka vikao vya kuitishwa vilikuwa vingi vya watu wenye dini zao. Wanasema anavua kwenye makapo samaki huyu. Anavua kwenye samaki, kwenye vikapu samaki waliovuliwa. Vikao vingi. Kwa nini unachukua watu wetu? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unachukua watu wetu? Unashosha. Sasa mimi nahubiri, siwachukui watu wa mtu. Mtu akisikia naamini anakuja. Kwa vitisho. Sasa hii yote Yesu alisema ni mwanzo tu wa utungu. Kwa sababu mwisho wa dunia ulianza pale kanisa lilipozaliwa rasmi. Ndio mwisho wa dunia. Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya kanisa, ndipo kanisa lilipozaliwa, ndipo mwisho wa dunia ulipoanza. Sasa utashangaa kwamba kwa Mungu mwisho wa dunia miaka karibu 2000 imepita. Unaitwa mwisho wa dunia. Kwa nini? Hizi ni hesabu za kinabii za kiroho. Maandiko yanasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Maana nyingine tofauti ni kwamba Mungu mambo ambayo angeweza kufanya kwa miaka 1000 anaweza kufanya siku moja yakaisha yote. Ndio maana hiyo mojawapo tafsiri yake. Kwa maana nyingine, Mungu wakati wote katika kalenda yake, mwendo wake, anaweza kuamua kwamba sasa yatosha. Na kinachomshawishi Mungu aseme yatosha, maovu, uovu, uchafu. Kama mlivyozungumza hapa kwenye Sunday school, uchafu, uovu, uchafu. Dhambi ni uchafu machoni pa Mungu, ni takataka. Ndio maana mtenda dhambi machoni pa Mungu anaonekana ananuka, ni mwozo, ameoza. Yaani Mungu anafanya hivyo. Na ndio maana Mungu hawezi kutazama. Wokovu tunaokoka kwa rehema za Yesu. Yesu husimama katikati ya mtu na Mungu Baba yake, akimwambia Baba, naomba mpokee, mkubali huyu, nimelipa deni la dhambi zake. Kwa Mungu anatuona ndani ya Yesu. Ni kama Yesu anatuvuta ndani, naingia ndani ya Yesu, alafu ndipo Yesu mwenye haki anamvuta Baba. Anasema, Baba muone, nimemwosha kwa damu yangu. Ndipo Baba anasema basi namsamehe, kama ndugu yetu aliyetubu dhambi hapa. Ndicho anachofanya katika ulimwengu wa roho, kufanya mabadiliko makubwa. Tukifanya maombezi hapa inaonekana kama kitu kidogo, ni kitu kikubwa mno katika ulimwengu wa roho.
Kama ungeshangaa, ungeona Mungu angekupa ile picha ya vitu vinavyotoka kwa mtu anapoombewa, ungeogopa kwamba huyu mtu alikuwa anakaliwa na namna hivi, anamilikiwa na shetani kwa kiwango hiki na kwa namna hii, na Mungu alikuwa anamtazama kwa hasira kiasi hiki, ndipo ungeshangilia. Ndio maana maandiko yanasema mbinguni malaika wanashangilia wanapomwona mwenye dhambi mmoja duniani anatubu. Kwa nini? Mbinguni wanaona halisi uovu ulivyomkamata mtu, Ibilisi alivyoingiza makucha na kumfunga kwa mikatale kwamba hutoki humu, hutoki. Kwa kuna nguvu inashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yohana 1:11 na 12, anasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali waliompokea, sikia, aliwapa uwezo wa kutoka kwa shetani. Waliposema e Mungu nisamehe, Mungu anashusha uwezo mbaya, unashuka ndani ya moyo wako, unampiga shetani, alafu shetani afyatuka nje, unaanza kujisikia Bwana ameingia ndani, anaanza kutawala. Ndio maana anasema waliompokea aliwapa uwezo. Hatuokoki hivi hivi, lazima ufungue moyo na unyenyekee. Mwambie Mungu, mimi ni mwovu tu, ni mchafu, nanuka, sifai, hata ningekuwa trilionea, hata ningekuwa dunia yote ni mali yangu, nanuka, sina sifa, wala siwezi kusimama mbele yako, mtakatifu mno. Mungu ni moto ulao, ni kama nasagana. Musa alipomwona Mungu, Mungu alijidhihirisha kwenye kijiti kama moto unaolipuka. Wewe ungejiuliza moto gani hauteketezi kile kichaka? Mungu alijifunua kwa moto. Kwa sababu angejifunua kwa uso wake, Musa angekufa pale pale. Sasa Mungu alijifunua kwa utisho, kwa matendo yake, kwamba yeye ndiye moto uteketezao. Kwa ndio maana Musa aliposhangaa akasema, nitageuka nikitazame kijiti kinachowaka hakiteketei. Nini maana yake? Alipogeuka tu, maana Mungu anataka ugeuke. Umeelekea dunia mno vyatosha, leo geuka katika jina la Yesu. Geuka, mgeukie Mungu. Ukigeukia kwa Mungu utauona uwezo wake. Sema amen. Musa alipogeuka, Mungu akasema, aliposema nitageuka nikitazame kijiti hiki, kwa nini akiteketei wakati kinalipuka moto? Mungu akaona amegeuka sasa. Vua viatu vyako, unaposimama ni nchi takatifu. Musa akapomoka akavua viatu haraka, akaweka pembeni. Mungu akaanza kusema naye, ukivua viatu vya utakataka, uchafu, viatu vile vichafu, umetembea kwenye matope ambayo ni dunia, umepita kwenye mataputapu, dunia inaruka, inanuka, ni matope. Vua viatu, huwezi kuingia katika nyumba ya mtu wakati umejaa matope. Huwezi kuingia katika nyumba ya Mungu, katika jamaa ya Mungu na uchafu. Lazima uvue, lazima uvue. Alafu kivua utakaribishwa njoo, alafu utavikwa heshima, utavikwa fahari, utavikwa jina jipya linaloitwa ameokoka. Baada ya kuitwa mwenye dhambi utaitwa ameokoka, maana umevua. Kwa Musa alipovua, Mungu alianza kusema naye. Usipovua matendo ya mwili, mawazo machafu, wadui, magomvi, fitina, uaji, tamaa mbaya, huwezi kusikia sauti ya Mungu, utasikia sauti ya shetani, maana umejaa ushetani. Kwa sababu shetani akikujaza mawazo yako, utasikia matatizo, utasikia mawazo ya dunia. Lakini ukijazwa na Mungu, utasikia sauti ya Mungu. Utaanza kuongea na Mungu, ataambia hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai, wewe ni mtoto wangu, hiki hakifai. Utakiacha wala utashindana. Utaelewa Mungu akizungumza lugha ya Mungu. Maandiko yanasema lugha ya Mungu waovu hawaitambui isipokuwa aliye na roho ya Mungu. Asubuhi ya leo fungua macho, Yesu anakuja.
Na wengi wanaokataa, wanaoyumba yumba, wanaokama kanisani wanajichanganya, watabaki. Hataondoka hata mmoja, maana Biblia inasema kwamba nitakutapika. Chagua moja, kwa moto au kuwa baridi. Kwa sababu Mungu haendi na wa moto moto. Haendi wa njia mbili, na kanyaga huku na huku. Anaenda na kwenda straight. Hao ndio wana sifa ya kwenda pamoja na Bwana Yesu. Sio wanaokwenda na dunia alafu wanakwenda na Mungu. Hakuna Mungu kwenda naye, isipokuwa miungu unaweza kwenda nayo au mawazo, maana watu nao ni miungu kwa wenyewe. Maana wengine wanajiona kama miungu. Hata angeambiwa chochote atakasirika kiasi cha kufa. Kwa sababu akanidharau mimi, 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 ataniona. Ujue huyu ni Mungu. Mungu kwenye nafsi yake. Lakini angejua yuko Mungu aonaye sirini, angesema mimi ni mtu tu. Akinidharau sawa, Mungu ameniheshimu. Ameniumba, amenileta hapa duniani. Kama angenidharau asingeniosha kwa damu ya thamani. Kwa haizuru hata kama angenitukana, angenidharau, ni mtu tu huyu. Lakini yuko Mungu ananiheshimu. Kwa tatembea na Mungu hata babaika, hata wangemtukana kwa matusi yote ya mwisho, bado ataendelea, wala hayamgusi moyo. Badala yake anaguswa na Roho Mtakatifu, anaguswa na Mungu katika moyo wake. Sema amen. Na anamsikitikia huyu anayeropoka ropoka, anamsikitikia huyu, anamtukana, anamdharau, anajiapiza, anamsikitikia, lakini moyoni yuko amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema waipendao sheria Mungu wana amani nyingi. Kwa nini? Anaipenda sheria anakuwa na amani nyingi. Kwa nini? Amepondwa na sheria ya Roho wa uzima. Ameshaelewa kwa tafsiri sababu ya huyu mhalifu juu yake. Anajua huyu ameshikwa na yuko utumwani, ndio maana anafanya vitendo hivi. Angekuwa na Mungu, angenitazama kwa sura ya kimungu, angeniona mimi ni ndugu yake. Na ndio maana asingefanyia mabaya, kwa sababu hakuna anayemfanyia mabaya ndugu yake. Hasa akimjua ni ndugu yake, hawezi kumuonea, hawezi kumuonea wivu, hawezi kumsema vibaya, hawezi kumtegeshea, hawezi kumtesa, hawezi kumdhulumu, hawezi kumvizia kwa mabaya, hawezi. Kwa sababu anajua huyu ni ndugu yangu. Tuko utumwani, tulidanganywa, tumetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuko hatarini kwa sababu tuliondoka wenyewe kwa Mungu. Tunapaswa kurudi kwa Mungu. Tukirudi kwa Mungu tumerudi nyumbani. Unaonaje habari za mwana mpotevu? Maandiko yanasema alitoka mwenyewe kwa baba yake. Na alikotoka aliacha vizuri, wafanyakazi, vyakula, utajiri. Akaondoka mwenyewe, anasema nigawie mali yangu, akaondoka. Alifikiri zile mali ni za kudumu, hakujua ni za muda. Akajua akinigawia portion hii au kiwango hiki nitadumu navyo. Akaondoka. Vikapukutika. Vilipopukutika akawa maskini wa kutupwa. Mpaka akajisikia vibaya hata kurudi kwa baba yake, maana akajua hata kusimama kwa baba yangu mbele yake, kwa namna najua baba yangu alivyo na sifa smart, mtu mwema, mwaminifu, mwaminifu anaaminika katika jamii, mwenye mali zote na watumishi tele. Leo tena nienda alafu nikajiitwe mwana wake, nimepoteza sifa. Sistahili hata kuitwa mtoto wake. Lakini angalau nirudi basi, angalau nikawe mfanyakazi wake, maana nafasi ya utoto nimepoteza, sina, kama ulivyopoteza wewe, kama nilivyokuwa nimepoteza mimi. Mpaka Yesu alipokuja kunizaa mara ya pili. Maana wokovu ni ufufuo, ni uzazi, unazaliwa tena. Ndio maana Yesu anazungumza sema hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Akasema kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kwa roho ni roho. Hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Maana muwafu mmekufa, kwa lazima kichipuke, maana hata mbegu ikifa ndipo uchipuka. Sasa kwa roho wa uzima ambaye Kristo alimtoa, akajitoa, akafa pale msalabani, mnaweza kuzaliwa upya, mkafufuka upya. Ndio maana injili Ni habari njema, ni neno la uzima litialo uzima, likianguka katika moyo uliofunguka linatia uzima, linaondoa mauti, linarejesha, linaweka uzima, linahamisha kichafu, linaleta kizuri. Ndio maana maandiko yanasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ili tupate kuhamisha vinavyotetemeshwa, visivyotetemeshwa vipate kukaa. Uovu uhamishwe ambao unaweza kutetemeshwa. Uovu unaweza kutetemeshwa mbele za shetani, mbele za Mungu, lakini haki na utakatifu, wokovu hauwezi kutetemeshwa. Si kwa Mungu, si kwa shetani. Kwa Mungu huwezi kutetemeka, mtoto wa Mungu, kwa sababu mnafanana na Mungu baba yako. Unapokwenda kwa baba unaenda kama mtoto, huwezi kutetemeshwa. Ukienda kwa shetani lazima mashetani yakimbie, kwa sababu umejaa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu atembee katika nyumba hii, apite kama miali ya moto kwenye kifua chako, atibue chochote kilichoko, kikuachie uwe huru, tembee sawa sawa. Bwana Mungu ashuke, ajidhihirishe, ajifunue, ajifunue katika moyo wako kwa nguvu za Roho uzima. Kila pepo anayezuia aachie, aachie dunia, iachie, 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 iachie. Roho uzima ingie ndani, utiwe uzima. Maandiko anazungumza, anasema hivi, tuendelee pale. Anasema, anaendelea kuzungumza mstari wa 20 wa 40 38, kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa walivyokuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliache nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi kijiwekeni tayari. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Wakati tulionao ni wakati wa kujiweka tayari, sio wakati wa kucheza na wokovu. Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, utatenda kwa hofu ya Mungu. Hutaabudu kama mtu asiokoka, hamna. Utaenda kwa hofu ya Mungu. Unaelewa wokovu maana yake nini? Aliokoka uelewa uthamani wa wokovu na hatari ya kutokuwa na wokovu na hila za shetani anavyompata mtu. Shetani anatoka na mtu mbali, anamleta taratibu, akimdanganya kwa vitu vidogo vidogo. Nimewaambia mara nyingi mfano wa kuku na mtu mstaarabu. Kama mimi ni mstaarabu, ni mtu mzima na umri kama huu, lakini nimeamua kula kuku, nyama ya kuku leo, nitamfuata kuku anakochunga. Sisi ambao tunafuga holela, nitamfuata kule, labda yuko mita 200 300, nitamfuata na punje za mahindi. Mahindi ambayo huwa namzuia kula. Leo nitaonyesha wema. Nitaenda kumtupia hindi palalipo, atadonoa, alafu atanitazama, simfukuzi. Nitatupa lingine, ataanza kunifuata. Nitatupa lingine, nenda taratibu, moja baada lingine. Moyo wako ulikuwa na hofu, unasema sasa Bwana wangu leo ni mwema. Haya mahindi anatufukuzaga, leo anatupa. Unaona? Ndio maana shetani akigundua kwamba wewe unavutwa na chochote cha ulimwengu, atakiachilia kikunogee, kikuvutwe vizuri, kikupendezeshe. Na wanawake mna hatari nyingi, mnapendezwa hata takataka. Ole wenu msipokuwa na macho ya kiroho.
Maana wakati mwingine unaweza kuambiwa hata na mume wako ukawa mgumu kubadilika. Naona? Na ukaona sumbua na vitu vingi, usijue ibilisi amekukusudia. Kwa utavuta yule kuku utamleta mpaka utafika mlangoni. Ukifika mlangoni utatumia akili, utaweka pembeni, utatupa punje ndani ya mlango. Ataingia bila hofu, utaenda utafunga mlango. Ukifunga mlango utaanza kumfuata. Ndipo atashangaa, mbona hatupi tena mahindi? Je, si wengi wamenaswa hivyo? Mlifikiri, wengine walifikiri nikipiga masigara nitakuwa vizuri. Ulipoingia ukaiva kwenye sigara, akakuachia. Imeendelea kukutesa. Pengine gongo, ulevi, kahaba, tamaa mbaya. Alianza kushawishi na wewe ukabaki pale pale, tamaa ya macho na vuto. Na leo Mungu ametengeneza wanawake, wanaume wazuri wazuri. Shetani wala sio wazuri. Kwa sababu ungemwona mtu aliyezaliwa wa kwanza ungekuta hana mfano uzuri wake kuliko sasa. Maana dhambi imekwaruza. Hujasoma hata yule anayezungumza katika Mhubiri, nimekauka, ngozi yangu imeunguzwa, imeunguzwa na jua, maana yake imeunguzwa na matatizo. Maana natembea duniani matatizo, kwa napigwa na jua, ngozi yangu imekuwa nyeupe, imebabuka. Lakini alipoumbwa mtu wa kwanza alikuwa laini ngozi, alikuwa smart, mzuri, afya, misuli sawa sawa, akitembea unafikiri mtu anatwanga kinu. Ni mzito kwa kilo, anaweza kuishi miaka tele. Hujaona mtu wa kwanza aliishi miaka 960. Je, ungefikirije huyu mtu miaka 960? Je, alipokuwa kijana alikuwa na miaka mingapi? Angekuwa kijana. Leo wako wapi wanaofika hata miaka 100? Hakuna hata mmoja. Ni wachache. Ikifika 80 ameishi sana. Huyu amekaa sana. Ukisha 90 wanaoshangaa. Lakini watu zamani waliishi miaka 900, 400, 500, 100, sijui 800, 300, 200 waliishi wakiwa na nguvu. Lakini leo wanapukutika, hasa kizazi cha vijana wengi wanapukutika kuanzia miaka 15 mpaka 45 wanapukutika hapa wengi. Kwa nini? Uovu, wanabugia mno madhambi, tamaa za mwili, tamaa za macho. Unashangaa mpaka unafikiri huyu amepagawa, anawezaje kufanya madhambi namna hii hata kuogopa? Na mwisho unakuta ile madhambi yametapika, ni kama kimefloat chombo, kimefloat mpaka kimeenda kwa vikongwe. Vikongwe nao vimena tamaa za mwili. Vinaoa hata katoto, hata kasichana katoto tu. Maseni moto, nini kupagawa? Heshima iko wapi? Uovu umejaa duniani. Yesu anakuja. Anawaambia waliokoka, kesheni. Kesheni, kama hujaokoka uokoke. Hiyo ndio njia peke yake, suluhisho la kupata na Mungu. Maana dunia yote itakunjwa kama karatasi. Mwili wako na upenda utakuwa kuni za jehanamu au mafuta ya kuwasha jehanamu. Ndio maana injili ni wokovu, ni ukombozi, ni kumnasua mtu kutoka vifungo vya giza, achopoke, alafu aende kwa Yesu kabisa. Amwambie shetani, usinifuate tena kwa ukali. Sio anayecheza cheza na dhambi. Dhambi na mkuna kuna, analemba lemba macho, asijue kwamba ni mauti inamfuata. Leo wanateketea wanaume kwa wanaume, wanawake, kabila, lugha, jamaa, kila mahali. Na watu wanapenda sana maendeleo ya magharibi. Maendeleo ya magharibi wamechanganyikiwa wale. Hujaona wamechanganyikiwa, wanatembea uchi na wewe unainga uchi, na wengine pengine maisha yao ndio hayo, kutembea uchi ni sawa kwao. Lakini vipi wewe ukaike? Eti ni ustaarabu, ni usomi. Ukimwambia vaa kwa heshima, anakuona kama umechelewa. Ole wa dunia. Maana haya yanachochewa, zinaitwa roho za kuzimu, roho za mashetani. Zinachochea tamaa, zinachochea, zinavuta, zinachochea, zinachochea, zinaongeza, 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 ili ziwakamate hata wale ambao wakusukumwa sukumwa kanisani. Hawana ile bidii na juhudi yao mpaka wasimamiwe, hawataweza.
Leo fanya maamuzi kwamba umeokoka kweli au ni mfuata fuata tu. Unaigiza igiza wokovu au unamtafuta Yesu. Nakwambia mwanamke, wewe mwanaume, geuka maisha yako. Ndugu zangu, Yesu anakuja. Na Yesu akija hutapenya kwa maisha hayo, hutapenya. Maandiko yanapozungumza kwamba ahadi ziko kwetu, sio ziko ahadi kwetu hivi hivi, kwa walio safi, waliokataa dhambi, waliojitenga na uovu, hawana mchezo na maisha ya dunia. Hii dunia inapita, imechakaa, haina sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima igeuze dunia ikufuate, sio uanze kuifuata dunia. Nguvu ya wokovu ni kugeuza dunia ianze kukufuata nyuma. Wewe unaenda kwa Yesu, waambie twende dunia, twende. Sio dunia sema twende, unaingia mpaka unabugia, unazama huko. Ole wa mtu. Maneno haya yanazungumzwa kwa uchungu wa Mungu. Sio mimi nasema. Sio mimi nasema. Nimekuwa nikitembea kutoka Songea, narudi kanisani, nitanena nini Bwana? Narudi kanisani sina cha kusema, unasemaje? Naenda Mtwara nasikia nini nini, Mungu anasema itabidi usimame, usimame. Ilikuwa rahisi nimsimamishe mtu, si yuko hata mgeni hapa. Lakini Mungu alitaka niseme. Alitaka niseme. Ametembea nami kusema, nafika Songea kila siku cha kusema kanisani. Nasafiri, tunatoka tunaelekea Mtwara. Tunasafiri safari ndefu ya kilomita 600 na kitu na 60. Ndani ya gari nasikia. Nikitaka kusahau kidogo inarudi. Mungu anazungumza, uovu umekithiri. Uchafu ni ubabaishaji wa wokovu. Watu wanadanganya danganya kwamba wameokoka ni wachafu. Wananuka. Leo safika kwa damu ya Yesu. Uoge, uoge mwanamke, uoge. Acha uovu, acha uovu. Acheni uovu. Acheni dhambi, acha kuficha dhambi. Acha, acha, acha. Mungu anasema uache. Uache dhambi. Uache uongo wa kusema okoka wakati ni mchafu, uache. Sema kweli mbele ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaona kila kitu, hakijafichwa kitu. Anaandika anasema vitu vyote vitadhihirika, hakuna kitakachoficha. Hakuna kitakachofichwa. Hatuendi kwa kumkumbo, tunaenda wachache tuliokubali kujitenga na dunia. Wachache tu. Sio lazima wende wote, ni wale waliojitenga, walio tayari kuishi kama watu wa mbinguni. Yesu alizungumza, alisema, muombapo semeni hivi, ufalme wa mbinguni uje, mapenzi yako yatimizwe. Unasikia? Mapenzi ya Mungu yatatimizwa na mchanganyiko? Yatatimizwa na mchanganyiko wa madhambi, dhambi na siri siri, ugomvi gomvi, wivu wivu, fitina fitina, ufisadi ufisadi, uchawi, ushirikina, kwenda kwa waganga na waguzi. Mungu gani huyu? Labda Dagoni, Mungu wa miungu, Beelzebuli, lakini sio mtakatifu. Mtakatifu anasema kila alitajaye jina Bwana wache uovu, ajitenge na uovu kabisa, kwa gharama yoyote, hata kwa kufa, hata kwa kukatwa kwa misumeno. Hujaona watakatifu? Soma Waebrania 12:1, usome kwa wakati wako. Maandiko yanasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wa imani waliompendeza Mungu, waliishi maisha ya dhiki ya mateso kwa sababu ya shetani amekasirika. Kwa nini wamemwacha? Waliishi kwa dhiki, walikatwa kwa msumeno wakiwa hai, kama vile mtu anavyokata ubao, walikata kwa msumeno. Weka mkono hapa, wewe unasema Yesu Yesu, anakatwa mkono, anakatwa mkono hapa. Alafu unasemaje? Bado namtaka Yesu? Ndio, namtaka Yesu. Sasa lete kisu, anza kuchuna kama vinavyochuna ngozi ya ng'ombe. Chuna katikati ya juu. Unachunga, unapiga kelele kiasi cha kufa, hakuna huruma. Ukubali, wanaambia tamka, sema naacha wokovu. Je, maisha unayoishi nusu nusu ungekapo?
Si ungekimbia? Ungekubali? Si ungesema mimi namwacha Yesu? Ikiwa sasa hivi tunaweza kumwacha Yesu kwa kukosa chakula, kwa kukosa mavazi, kwa kukosa mume, kwa kukosa mke. Ukamwacha, namwacha Yesu. Mwingine anasema nimekaa sana mpaka wameniita mama wa kanisa, sijaolewa. Kwa naona nikaolewe. Anaokota mwanaume huko. Ole wako. Mungu atazami hicho, hamna. Kwa sababu mbinguni hakuna kuoa kuolewa. Hakuna kuoa wala kuolewa mbinguni, wanaitwa watakatifu. Hapa tunaoa duniani tunapita tu kama kwa ajili ya maisha ya hapa, lakini unapokwenda mbinguni hatoi wala tolewi. Tunakuwa kama malaika. Tunakuwa na sifa mbele za Mungu. Ndio maana lazima binti aliyeshujaa lazima ajikane, hata kama atafika miaka 80 hababaishwi na kuolewa, wala kijana hata angefika miaka 100 hababaishwi na kuoa. Anasema naenda kwa Yesu. Yesu ni thamani kuliko chochote. Ndugu zangu, kwenda mbinguni sio mchezo, sio kitu kama ambacho watu wanakizungumza leo, sio wokovu ambao tunaotembea nao leo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unaliona Bwana asifiwe mara inafuata kahaba. Bwana asifiwe mara inaleta watu kwenye hotel, kwenye magesi. Bwana asifiwe huko inafuata wanawake au wanaume. Alafu anasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe yupi? Labda ibilisi. Lakini mtakatifu lazima uwe moto, lazima ujitenge, lazima uwe safi, lazima, lazima, lazima. Na niwaambie siri ya mtakatifu. Mtakatifu kwa sababu ya sifa zote hawezi kukosa kuolewa. Saa itafika ataolewa tu. Hawezi kukosa kuoa. Saa ya kuoa itafika tu. Wala hatakosa kuolewa. Hata akikosa, maana kwa nini atapata? Kwa sababu amefika ambapo anasema mimi kuolewa, kuoa au kuoa kutokuoa kwangu ni sawa, naendelea kuishi. Mungu anasema, shetani anasema alikuwa anazuia, anasema ili haliwezekaniki. Mlikuwa mnamzuia mke wake, mwachie aende. Mlikuwa mzuia mume wake, mwachie. Huo nilivyoamua, ameamua huyu kwa lolote, yuko tayari, lakini hawezi kututii wala kumchafua Mungu wake. Mnasumbuka bure, liachie. Labda likiolewa tutaenda kuwachanganya na mume wake, tuwagonganishe vichwa labda hapo. Lakini sasa hivi kwa namna maamuzi nilionayo halibadiliki. Unakuwa jambazi kwa shetani, lakini mtakatifu kwa Mungu, uliyejaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Sio kujichanganya changanya, sio kujifananisha fananisha. Jifananishe na Yesu Kristo. Ukitaka kufanana, ujifananishe na Yesu. Ukijifananisha kwa Yesu, changa kila siku unahitaji kujisafisha. Ukimtazama Yesu unasikia anang'aa kwa utukufu. Ukijitazama wewe unakuta kuna vidoa doa. Unaleta kitambaa unafuta maji unasafisha. Kumbe bado sijafanana naye. Unaendelea kujisafisha. Ndio maana nasema aliye mtakatifu azidi kujitakasa, na aliye mwovu azidi kufanya maovu. Wala ataelewa mtakatifu huzidi kujitakasa. Ukikuta mtu anazidi kuwa mwovu, ujue huyu anaenda jehanamu na safari. Unajua unaweza kuona mnaenda na watu, kumbe hamwendi, kumbe mwingine anafanya hivi. Ukitaka kujua alikuwa anakwenda kinyume, ngojea mwezi mmoja miwili utakuta haonekani. Ndipo utagundua, kumbe nifikiri tunaenda pamoja. Kumbe alifika mahali akaanza kurudi. Mimi nifikiri tuko pamoja, kumbe anarudi. Unageuka fulani, hayupo. Si tuko pamoja, ameenda wapi? Ukujua. Ndio maana upaswi kuangalia watu, unapaswa kumwangalia Mungu. Unapaswa kumwangalia Mungu, wala sikudanganye mtu ukasikia maneno yako. Sikia maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu yatakwambia maneno habari njema, songa mbele. Maneno ya watu yatakwambia kushindwa kwao na mapungufu yao, lakini maneno ya Yesu yatakwambia kusonga mbele, uwe shujaa. Yesu anazungumza, anasema kama zilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wanakula na kunywa wakifikiri mambo yataendelea kuwepo. Na nikwambie, ilikuwa rahisi sana kwa mwanadamu kusema alichosema Mungu ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu Nuhu amehubiri miaka 100, 120, toka kuambia kwamba Nuhu, tengeneza safina, maana nimeamua kufutilia dunia hii yote, kizazi cha mwanadamu nafuta chote.
Watu wengine wanasema Mungu ni upendo bwana. Yaani watu wote hao watahukumu, watu wengine waongo kabisa. Mungu, ungefuatilia Biblia utashangaa Mungu huko nyuma alikuwa anaangamiza kwa mkupuo. Ndipo utagundua kwamba Mungu si mchezo, wala sio mjomba, wala sio shangazi, wala sio babu. Ni Mungu mtakatifu. Anasema kila anayetaja jina lake aliache uovu, awe safi, ili nianze kutembea naye. Ni fahari kutembea na Yesu. Ni heshima kutembea na mfalme wa wafalme. Wakati unatembea na Yesu katika usafi, malaika wanashangilia. Mashetani kule mbali anatazama, anasema yule amepatia, si tulikosa. Unatembea, unasikia anaongea na wewe cha kufanya, alafu unaomba anaitika, unalia anasikia, adui akiinuka anapigana naye, vizuizi vikiwepo anavisambaratisha, anajidhihirisha. Hata wangefanyia wivu atakuvusha tu, na wivu ukichochea, na nyie mwenye wivu mtapata shida, kwa sababu ukimwonea wivu mtakatifu, Mungu ataendelea kumfanikisha, ili lazima uumie mpaka ufe, kwa sababu Mungu ana ahadi kwa kila mtu, hataki awepo yeyote anayemwonea wivu mwingine, lakini kila mmoja asikie kwamba nina nafasi, mlango. Ndio maana nimeimba wimbo lango liko wazi. Mlango uko wazi wa baraka, wa vipawa vya Mungu, wa hekima za Mungu, wa maarifa ya Mungu. Mlango uko wazi, amefungua, kila mmoja aingie, ni wazi. Ukitaka chochote unaenda na kuja Yesu, nataka hiki, anakupa, anakupa, anakupa. Aliwaambia watu walipopiga kelele, alisimama, amesimamisha hata msururu wa watu wengi, wanasikia anapiga kelele, hey, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wanasema wewe kipofu, sogea huko, unamsumbua mwalimu. Bwana Yesu ni rehemu. Mwisho Yesu anasikia ile sauti, maana kila atakayelitia jina la Yesu ataponywa. Yule akaendelea kuita, Yesu wa Nazareti mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akasimamisha msafara. Yaani Yesu anasimama hata kwa vipofu hawa. Kipofu mwenyewe uona hata alivyovaa marapurapu. Alafu anasimama, anasimamisha Yesu. Unataka nifanye nini? Nataka kuona, upate kuona. Pale pale akaanza kuona. Una wivu wa nini? Mungu anamwambia Kaini, Kaini, kwa nini una uchungu moyoni kwa ajili ya kufanikiwa kwa ndugu zako, ndugu yako? Una uchungu wa nini? Je, ukitenda vema nimekukataa? Bwana, sijakukataa. Lakini ukitenda vibaya, dhambi kwa mlangoni na kutafuna. Tenda vema utakubaliwa. Tenda vema utakubaliwa. Ondoa wivu kama ndugu yako anafanikiwa. Ondoa wivu kama mwingine anatumika vizuri. Ondoa wivu kama mwingine anafanya vema. Ondoa wivu kama mwingine anastawi. Ondoa wivu, mwambie ubarikiwe wewe ustawi zaidi. Na mimi zamu yangu inakuja, naendelea kufukua kumtafuta Mungu. Ndipo Mungu atakapokujia kama gharika. Utauona utukufu wa Mungu. Ndipo utasema, oh, kumbe hii ndio njia. Nikimwona ndugu yangu amefanikiwa, nimwambie hongera, ubarikiwe. Laiti mngejua mimi napenda kumfanikiwe. Moyo wangu na shauku, sitaki hata yoyote awe nalialia hapa. Yoyote sitaki. Nataka mmoja, kila mmoja afanikiwe, kila mmoja, kila mmoja afanikiwe. Kila mmoja afanikiwe. Najisikia furaha ukifanikiwa. Nasikia furaha ukistawi. Nasikia furaha ukiwa na nguvu za Mungu. Nasikia furaha ukimtumikia Mungu kwa mafanikio. Nasikia furaha. Ningekuwa na wivu je, ningezaa watoto? Ningewapa madhabahu kuhubiri hapa. Hujaona wengine, nenda makanisa mengine utashangaa. So mnampa mpa kuhubiri atanyang'anya kanisa. Ananyang'anya kanisa. Huu ni udhaifu tu. Unapolea watu unataka watu waibuke na vipawa. Na mtu mwenye uwezo ambaye anamjali Mungu, anamjua Mungu, anasema mimi ni chombo cha kuzalisha.
Kama nimezaliwa kiroho, nizae watu wa kiroho, nizae majitu, majiant ya kiroho. Likisimama pepo wakimbia hovyo hovyo, hapo nitasema naam, nimezaa mtoto. Nikikaa pale nimechoka, nimesema wewe simama hapo na mimi nile ninywe, alafu akihubiri na mimi nilie machozi, hapo nasema nimezaa. Mfanikiwe. Acha wivu kwa wengine. Mtafute Mungu, mlango uko wazi kwa ajili yako. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Acha kutafuta watu, mtafute Mungu. Acha kutafuta dhambi, mtafute Mungu. Acha kutafuta dunia, mtafute Mungu. Acha kutafuta mali, tafuta Mungu. Mwingine anasema huyu anahubiri mahubiri gani? Tusitafute mali. Tafuta. Hujasoma, soma Biblia. Biblia inasema mali hujipatia mabawa. Ya nini? Ukianza kuifukuza, ikiona wewe sio halali, itapata mabawa. Itavuka, itaruka. Utaruka na wewe. Hakuna mwanadamu aliyosema ataruka, lakini fedha hujipatia mabawa. Kwa hiyo ukiruka huipati. Ukitaka kuipata mali, mpate mwenye mali, Yesu Kristo. Ukimpata vizuri Yesu, umempata Yesu, mali zitakufuata. Tena zitakukimbilia. Na lazima zitakupata. Hata wazizuie wenye wivu hawazizuii. Zitakanyaga vichwani mwao. Alafu zitapita, zitakuja kwako. Uzuie kilichoamriwa na Mungu? Huwezi. Huwezi kuzuia kilichoamriwa na Mungu, unajisumbua. Unajisumbua. Unajua mimi hapa wakati naanza kazi walikuwa wanakuja watu, mmoja alikuwa anakuja hapa anahubiri. Tena nimemkaribisha mimi, ametoka mbali, ameshindwa kazi huko, amekuja kwanza kuhubiri hapa katika mjijiri. Alipofika anasema wengine nguo zinaishia mwilini, sisi ni mto unaotoa Bwana. Ananisema kwa sababu mimi nina shati moja mwaka mzima. Anasema wengine nguo zinaishia mwilini, wala mimi sikushindana naye, wala hakukumuuliza. Ndivyo ilivyo kawaida yangu, kwa sababu wanamfahamu Mungu anaendaje. Akazungumza maneno mengi. Leo yuko wapi? Mtafute kama utamwona. Wamepukutika. Kumpata Mungu ndio suluhisho. Ukimpata source, maandiko yanasema vyote vilifanyika kwa hiyo. Sasa hujasoma Mwanzo 1, Yohana 1. Mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. 14 anasema neno akafanyika mwili, akaja kwetu, akaketi kwetu. Alafu tukauona utukufu wa Baba kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli, amejaa utajirisho na kweli za mbinguni na utajiri wa kweli, amejaa uwezeshaji. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mwokozi wangu, rafiki yangu, mpendwa wangu, Yesu Kristo. Fahari yangu ni Yesu, sikui kwako. Namgoja kwa shauku kama nini, anakuja upesi. Wakati wa Nuhu, watu ilipofika sijui miaka 6, 60, wakasema, Nuhu, vipi? Mungu wako yuko wapi? Maanake wokovu wako mbona vipi? Akasema, njoni tutengeneze safina. Hashindani nao. Mungu atahukumu. Anaendelea kuhubiri. Mwaka 100, 115, 120, Mungu akatokea. Aliposema mara kwanza hakutokea Mungu tena miaka 120. Alikuja kutokea mwaka wa 120. Anamwambia Nuhu, sasa safina iko tayari. Ingia ndani ya safina wewe na watoto wako, maana mwisho wa kila mwenye mwili umefika. Nuhu akawaambia watoto wake, tuingie ndani ya safina. Akasema, na nataka kusaza mbegu za viumbe nilivyoumba vyote, ingia kimoja kimoja, jike na dume, ili kutunza uzao, ingia nao kwenye safina. Lile safina lilikuwa kubwa la kutisha, nafikiri linajengwa miaka 100. Unafikirije? Pengine kwa karibu na uwanja wa stadium au vipi au zaidi. Nuhu alipoingia wanyama, alipoamka wanyama mwingie jike na dume, wakaanza kutoka kwenye majani kwa amri. Ujue Mungu ni Mungu. Unaweza kushangaa hakuna microphone wala speaker, wala hakuna matangazo wala msaidizi wa Nuhu. Wote waingie wawili wawili, wakawa na discipline. Anakuja tembo na mme wake, anakuja simba na mke wake, anakuja chui na mke wake, wanaingia. Nuhu amesimama mlangoni anatazama anavyoshangaa. Na manyama ya siku ile yalikuwa manyama, sio vitembo vya sasa hivi. Ile tembo la siku ile lisingeingia hapa mlangoni, wala ule mlango. Ungekuta kama li nyumba ni tembo makubwa, yana afya, linaingia. Anakuja panya, anakuja sungura, ingia. Wanamtazama, wanaingia. Wanamtazama, wanaingia. Walipomalizika akafunga mlango. Sema akafunga mlango. Alipofunga mlango, Nuhu kutazama haoni mlango uko wapi. Wakati anajua mlango ulikuwa hapa, umekuwa sealed. Sealed. Maana Mungu alijua Nuhu vilio vitakavyotokea vitamtengenezea huzuni na huruma kubwa, maana ni mwenye haki. Mwenye haki ana huruma, ana huzuni. Watakapoanza kulia kama ving'ora, nitafungua, atafungua huyu, akasiri mwenyewe. Ghafla mvua, Mungu akafungua mbingu. Wakashangaa mbingu nafungua mabomba, mashimo ya mvua inamwagika kutoka juu. Chini chemchemi inafumua tamawe, yanaruka chemchemi kutoka chini. Niliwahi kuona mwaka 63 kule kwetu mvua ilinyesha wiki nzima nzito. Niliona kwenye milima kabisa, milima mirefu, chemichemi zinarusha maji kama bomba iliyopasuka. Alafu milima inakatika inashuka. Nakumbuka siku ile hofu iliwapata japo kwa mezoea mvua. Wakafanya kwa desturi zao. Siku ile mama katoka nje, sijui na mwiko anapiga piga sijui nje. Nikamwambia hii ndio nini? Tunazuia mvua, Mungu aturehemu. Ndio mnapiga mwiko na kwenye nini? Inanyesha. Siku za Nuhu ilifumuka, inamwagika. Sema inamwagika. Ilikuwa kitisho. Watu wakasema hii mvua inanyesha tofauti na miaka yote. Vipi? Mbona kama mtu anamwaga maji juu? Vipi inafumuka? Wakashanga nyumba zinaanza kueguka. Wale makahaba, ilikuwa imefika watu mashoga wamejazana duniani. Mashoga, malevi, makahaba yamezagaa na uchafu, mwenye matajiri lakini maovu ya kutisha. Wakashanga nyumba zinaanguka. Akitazama ni kama mtu anazama kwenye tope, maana maji yanafumuka chini juu. Soma, fuatilia historia utaona. Wanaanza kukimbia kukimbia kwenye, maana kama anaingia kwenye mashimo hawezi, kwa sababu udongo unadidimia. Mwisho waliofika wakarukia kwenye Nuhu. Sisi na mbao wamepiga miti tengeneza. Nuhu, fungua, tunakufa, tunataka sasa, tunataka sasa, tunataka, tuko tayari. Kaambia jamani, miaka 120 nimesema siwezi kufungua, Mungu amefunga mlango mwenyewe. Tunakufa, Nuhu fungua, fungua, Nuhu fungua, fungua. Watoto wanasema mama, baba, wanazama.
Unashikilia. Mvua ilinyesha miezi 6, miezi 5, kuhakikisha kwamba hata aliyekuwa amebaki wapi au amekufa, wakabaki kuelewa. Nuhu akasikia vilio vile vya uchungu, anasikiliza, anainama, anaenda huku, anasikia vilio vya kelele za huzuni, za kulia, za maombolezo. Mwisho kukawa kimya, hakusikia tena sauti, wote wamefunikwa. Kwa nini? Walipuza aliposema nakuja, watengeneza safina. Na asubuhi ya leo nakwambia wewe unayecheza na dhambi, Yesu anakuja, utabaki. Geuka, rekebisha maisha yako, acha kona. Usiseme mchungaji hajaniona wala wazee hawajaniona, unajidanganya. Yesu amekuona, na Yesu ndiye mwenye mbingu ya kuingia. Wewe usiokoka, okoka. Bila wokovu unapoteza hata ungesali. Tena shetani anasali kuliko mtu yoyote duniani, maana anasali kwa kutetemeka. Hujasikia? Soma maandiko, utasikia Ibilisi anamwamini Mungu kwa kuogopa na kutetemeka. Wewe ukija kwa Mungu unakuja kama mheshimiwa, bwana mkubwa, si mheshimiwa nini? Bwana mkubwa kama ujali jali umetosheka vile. Mungu nakuwa mtoto. Yesu alisema maneno haya, msipoongoka kuwa kama vitoto hamwezi kuingia. Mtoto si mbishi, mtoto ni mlaini, msikivu, mororo, yuko tayari kuongozwa. Mtoto hana kiburi, mtoto yuko tayari, utamwambia twende, atakufuata. Mtoto. Yesu alisema msipoongoka kuwa kama vitoto hamwingii. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Ukisimama funika macho yako. Nimesema maneno haya kama mtumishi wa Mungu, nikijua nitatoa hesabu mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Nimesema kadri Bwana alivyonijalia, sijapotosha kitu, sijapinda. Nimetamka Yesu anakuja, tengeneza maisha yako, nyosha mapito yako yasiyo na kona. Usiwe na kona, usijidanganye, usijidanganye wala msijidanganye. Mume na mke msijidanganye, msiwe kama Safina na yule mwenzake, Safira na mwenzake, wala msiwe kama Akani aliyeficha washirika wenzake wa Kristo. Hawakujua kumbe ameiba, ameficha, amefukia ndani ya nyumba yake, amefukia na mchanga. Anawaficha waumini wenzake, kumbe Mungu anatazama kile alichoficha. Umeficha nini wewe? Uko safi nyumbani? Wewe mwanamke, wewe ndugu, umeficha? Uko safi nyumbani? Hakuna kitu ulichoficha? Funika macho yako. Je, kidole cha Mungu hakionyeshi kwamba una hatia hapa? Yesu alisema ikiwa natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi mjue ufalme wa mbinguni umewajilia. Je, kidole cha Mungu, Roho Mtakatifu, hapointi kitu, haonyeshi kitu ndani yako? Uko salama kama Yesu anakuja? Haitakukuta kama siku za Nuhu. Yesu alitoa mfano, kama zilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa kila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata hawakujua saa Nuhu aliyoingia ndani ya safina, na mlango ukafungwa, wakashindwa pa kukimbilia. Dunia yote ni mali ya Mungu. Huikunja kama karatasi, akaifinyanga, akaitupa anapotupa. Yeye ni Mungu, ni mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msishike kitu kichafu. Nikaribieni nami nitawakaribia. Anasema jidhilini, ombolezeni enye wenye nia mbili, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Yupo. Usichezee wakati wa neema.
Yesu anaweza kuja. Kuna kuja kwa pili, kuna kuja sehemu mbili kwa Yesu. Yesu tunamtazamia kuja kwake kwa aina mbili. Moja, kuja kuwachukua watakatifu awaondoe katika dunia iliyoharibika. Huko kunaitwa kunyakuliwa kwa kanisa. Atakuja Yesu siku isiyodhaniwa na imekaribia mno. Uovu unaokithiri kanisa hautalifikiria. Kanisa lazima liwe limeondoka. Watakatifu waliojikinai na uovu hawataki dhambi tena, lakini maisha yao wamezamisha kwa Mungu. Hao ndio watakaonyakuliwa. Ili uweze kunyakuliwa lazima una uwezo na kile kinyakua. Hata sumako haiwezi kunyakua plastiki. Sumako itanyakua chuma, ndio itakichukua katika ardhi, kukitenga na mchanga mwingine au udongo. Roho Mtakatifu atamchukua aliye na Roho Mtakatifu, maana wanaitikiana. Hatachukua uovu, hatachukua roho chafu. Atachukua walio wasafi wenye Roho Mtakatifu msafi. Na haya yatatokea wakati wowote, hata sasa. Mimi sijui, inawezekana kabla hatujafunga ibada akatokea. Inawezekana ni jioni akatokea. Inawezekana ni usiku akatokea. Je, atakukutaje? Amesema kesheni, maana hamjui saa wala siku atakayokuja mwana wa Adamu. Anaandika Luka, anasema angalieni msije mkalemewa, yani mkasongwa na maisha ya dunia na masumbufu ya mali na shughuli za dunia, hata siku ile ikawajia kama mtego unasavyo. Maana ndivyo itakawajia wanadamu wote wakao juu ya uso wa dunia. Je, uko tayari vipi? Maandiko yanasema mtakatifu azidi kujitakasa, msafi azidi kuwa safi, na mwovu aendelee kuwa uovu. Maana ni uchaguzi. Mimi nimechagua kujitakasa. Nitaendelea kujitakasa mpaka Yesu ananikuta najitakasa. Nitaendelea kuoga. Vipi ndugu yangu wewe? Na kualika kwamba twende mbinguni, jitakase, jisafishe. Dunia hii sikudanganye, imechoka. Tena ungesoma vizuri Biblia. Biblia inasema kwamba yenyewe imechoka. Imechoshwa na mwanadamu, anaivuruga mwanadamu. Imechoka, imekuwa kipara. Kwa sababu gani? Mmekata miti wanadamu wote, imekuwa jangwa. Kwa dunia naye inasema hata kuisha kufaya afadhali kufa. Maana niliumbwa na waridi, maua ya kupendeza, kijani green, misitu ya kupendeza, matunda ya aina mbalimbali. Leo utayapata wapi? Mpaka watu wanakula malimao baada ya kula matunda matamu. Kwa nini? Yamekwisha. Lakini aliyeharibu mwanadamu. Hujaona mwanadamu anavyojiharibu mwenyewe, anajiharibu. Hujaona uko Urusi wanavyopigana makombora? Waliyatengeneza wenyewe, wanamalizana nayo wenyewe, wanamwaga damu, unaogopa. Marisasi, makombora yanateketeza. Uone mwanadamu alivyoshindwa na ambavyo yuko tayari kujimaliza mwenyewe hata kama hukumu haiji. Maana amerundika masilaha. Utafikiria kuwa tembo au kuwa mlima Kilimanjaro, lakini kumbe ya kuwa mtu mwenye kilo 50 tu. Uone uovu wa mwanadamu. Umejifunza wapi vita? Mbona hata ndani ya nyumba hamna amani, mnapigana. Vita hivyo mmevitoa wapi? Si vimetoka kwa adui shetani? Maana adui shetani mtu wa vita. Mkatae jioni asubuhi ya leo, mwambie na kukataa, nenda toka, mfukuze shetani, komesha vurugu, pataneni ndani ya ndoa, acheni vita, acheni kudhulumiana, acheni kukatiliana. Nasema katika jina la Bwana Mungu wa Ibrahimu, mwenye kusikia asikie, ajiokoe nafsi yake.
Mwenye kukataa na akatae, atakutana na mwenye neno hili. Lakini mtakatifu, usije kujitakasa. Usiseme nimeokoka ubaki pale. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kujitakasa, endelea kumcha, endelea kuomba, endelea kumtumikia Mungu kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo. Ukikuta maisha yako yanalegalega, ni ya kujivuta vuta, kuchelewa chelewa, wewe ndio nakutaka hapa mbele. Ambao unaona kumcha Mungu ni kama mzigo, hata kuomba unashindwa, na kutaka hapa mbele uje, na mtu asitoke nje. Sio wakati wa kutoka nje. Uje mbele. Wewe unasikia kujisukuma sukuma, kuomba unashindwa, ujue shetani tayari ameanza kukukamata. Uje huku mbele, usijidanganye. Uje mbele, usimame, usipige magoti. Mwenye masikio atasikia. Si unajijua? Si unajijua unavyoishi? Unajua unavyoshindwa. Ukianza kuomba ni usingizi tu. Ukianza kuomba ni mandoto. Mwingine ukitembea ni kuvutwa na tamaa za mwili tu, tamaa za wanawake, tamaa za wanaume, mawazo machafu, ndoto chafu. Mwingine unalala na mashetani. Je, hujajua Mungu aliyekuumba anataka akuokoe, akuponye, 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 akuponye. Mungu husema ili aponye. Akisema Mungu anataka ponye. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Wewe uliyepita mbele hapa, sema maneno haya, nisikilize, sema maneno haya, fuata maneno haya. E Mungu, naja kwako. Mimi ni mtu yule uliyesema naye, unayesema naye asubuhi hii ya leo. Nimejitambua mimi nimepungukiwa, nimeishi maisha haya yasiyokupendeza, naungama kwako. Nimekuwa kama mtu asiyekujua, najikokota kokota, nasuasua maisha yangu, mguu mmoja huku mguu mwingine kule, kukutumikia kwa mzito, kukuabudu nimekuwa mzito. Naja kwako Mungu, nimesikia, naomba unisamehe. Ninatubu kwa moyo wangu wote, nibadilishe, nigeuze. Sitaki udhaifu huu, sitaki unyonge huu, sitaki kulegalega. Na kutaka Mungu, nimetamani dunia baada ya kukutamani wewe. Dunia imenidanganya. Leo nageuka, ninakataa na kukataa dunia, na kukataa shetani na muundo wako wote, kwa jina la Yesu. Na kuamuru toweka na kufukuza wewe pepo shetani, ibilisi, kuzimu, roho za mashetani, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kukataa, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya dunia, nguvu ya shetani, pepo kuzimu, mashetani, majini, uchawi, ushirikina, roho chafu, wivu, toka, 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 toka. Mamlaka za giza, mamlaka za shetani, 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 na kuamuru, na kuamuru kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, toka, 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 roho chafu, toka, toka, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nijilie, jifunue ndani yangu, maishani mwangu, katika nafsi yangu, roho yangu, fahamu zangu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. E Mungu nisaidie, narudi sasa miguuni pako, mikononi mwako, kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Nijilie sasa kwa jina Yesu. Ninaharibu nguvu zote Za uharibifu, mashetani, magonjwa, mateso, aina zote za shetani, roho chafu, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, achia, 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 achia shetani, achia shetani, achia shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani, pepo kuzimu, pepo magonjwa, pepo dhaifu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, mwamrishe shetani akuachie, mwamrishe kwa mamlaka, sio kwa kumombaomba, sio kwa kumombaomba. Achie sehemu zako zote za mwili. Una mamlaka juu ya shetani, umepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, pepo, mizimu, mashetani, majini, uchawi, shirikina. Na mwaga moto juu yako shetani, na mwaga moto juu yako, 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 na mwaga moto juu yako shetani, na mwaga moto juu yako katika Yesu. Kanisa zima uombe, kanisa zima uombe, muombe uko nyuma. Na mwaga moto shetani juu yako, na mwaga moto juu yako Ibilisi. Acha kifua chake, acha tumbo lake, acha moyo wake, pepo pressure, pepo kisukari, pepo kuzimu, pepo magonjwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, toka, toka tasa, toka pepo tasa, toka unayezuia watoto, unayezuia watoto wasizaliwe, na kuamuru kwa moto, kwa moto, toka, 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 ha, toka, toka, na kuamuru, ha, nenda, nenda shetani, achia, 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 toka shetani, toka pepo kuzimu, na washa moto, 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 moto kuangamize, moto kuteketeze, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, nenda, nenda, nguvu zote za kuzimu, nenda, nenda na kuapisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, teka mizimu, uchawi, ushirikina, nguvu za giza. Haya, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, waka moto, waka moto, toka achia, toka achia, toka achia, nguvu zote za kuzimu, beba, peleka kule kwa Yesu, beba, beba, toka achia, toka achia kwa Yesu, toka achia, waka moto, waka moto, waka moto shetani. Haya, waka moto, teketea, teketea.